Karibu sana wakati huu katika chaneli yetu ya Skills Learning Network, tuweze kuwa pamoja hapa na tuweze kusikiliza yale ambayo ni ya msingi sana kuelekea maandalizi ya vijana wetu kidato cha nne na kidato cha pili, namna wanavyoweza kujiandaa vyema katika masomo yao ya kuelekea mwisho, kwa maana mitihani ya kitaifa. Ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukashiriki na wewe kuwawezesha waweze kujiandaa vizuri. Mimi nakukaribisha hapa tuweze kuwa pamoja. Kama ni mwanafunzi karibu sana, kama ni mzazi pia karibu sana, na kama ni mwalimu ni kuombe uweze kushiriki nami hapa. Kuna mbinu ambazo nitazungumza kwa namna moja au nyingine zitaweza kuwasaidia, kuwasapoti, kuwapa ushauri. Ni jambo zuri katika maendeleo ya elimu, kwa sababu masomo ni mengi na wanafunzi wanakuwa na challenge kubwa sana. Kuna masomo ni marahisi kwa kiasi fulani, lakini mengine wanaona ni magumu. Namna gani sasa waache kusoma? Hapana, tunapaswa kuwapa ushauri mzuri ambao wao watajiona ni namna bora ambayo waweza kujiandaa. Sasa mimi nitazungumza na wewe, kama kuna jambo utaweza kuniandikia katika comment, basi sote tutakuwa tumeweza kushare knowledge. Miongoni mwa mambo ambayo wanaweza kuyafanya ikawa ni pointi za msingi kujiandaa vizuri. Nikianza na kidato cha nne, kuna masomo ya science kwa upande wa physics, chemistry na biology. Tuna upande wa theory na practicals. Kuna marks ambazo anapaswa kuzifikia ili aweze kupata at least ile grade C ambayo ni kiwango cha chini cha ufaulu. Hatuzungumzi kupata D kwa sababu hiyo ni tunasema ni kama mtu ataenda kupata 4, tunalenga mtu aweze kupata division 3, aweze kupata ufaulu wa kuanzia grade C. Ni kwa namna gani ambazo anapaswa kufanya? Tuna maksi 150 kwa maana theory na 100 na practical inakuwa na 50, ukijumlisha unakuwa umepata 150. Lakini namna ambavyo unapaswa kustruggle mwanafunzi ni kwamba tunafahamu grade C inaanzia 45, lakini B inaanzia 65, lakini A inaenda kuanzia 75. Namna ya kufanya hesabu ya kawaida kwamba naweza kupata max ngapi ili niweze kupata C, niweze kupata B, niweze kupata A. Unapaswa kuchukua asilimia kwa mfano asilimia 45 unazidisha na jumla ya max 150. Tukisema asilimia ni kwamba asilimia 45 jumla inakuwa ni 0.45. Ukizidisha na 150 unakuwa na jumla ya maksi ambazo unapaswa kuzipambania ili uweze kuzifikia na uweze kupata grade C. Vile vile utachukua asilimia 65 utazidisha na 150 utapata maksi almost 97.5, utaweza kupata grade B. Vile vile utachukua asilimia 75 utazidisha na 150 utakuwa unaona ni maksi ngapi unapaswa kuzipambania kwa pande zote mbili. Pande zote mbili unapaswa kubalance, maksi zinagawanywa kwa 150. Kwa hiyo unapaswa kubalance masomo yote mawili kwa pande zote mbili. The same as katika physics, chemistry na biology unapaswa kufanya hivyo hivyo. Lakini tukiachana na hiyo, namna nzuri ya kuweza kufaulu theories au na practicals, unapaswa kufanya maswali mengi zaidi. Unapaswa kuchukua past paper, lakini wakati huo ushasoma topic zote, kidato cha kwanza, kidato cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Unapaswa kuwa na package nzuri, kwa maana nosi unazo zimejitosheleza, unaenda kupambana na maswali. Chukua past paper, nenda katika past paper, tafuta maswali, tafuta namna ya kujibu maswali. Wakati unatafuta majibu, unarudi katika notes. Hapo ndo njia ambayo itakuongezea maarifa na utakuwa unapata kumbukumbu nyingi, kwa sababu past paper itagusa form 1, itagusa form 2, form 3 mpaka kidato cha 4 ambacho upo. Vile vile kidato cha pili unapaswa kustick form 1 na form 2, ni vidato viwili tu ambavyo unapaswa kupambana navyo. Kwa hiyo njia ambayo itakusaidia wewe mwanafunzi ni kusolve maswali mengi na kuhakikisha hakuna topic ambayo haujaiacha, kwa maana unapaswa kusoma topic zote. Hakuna topic ambayo haitoki katika mtihani. Kama ipo katika essay questions, itakuwa katika matching item, itakuwa katika short answer au itakuwa katika multiple choice. Kwa hiyo hakuna topic ambayo mtu atakwambia hii topic usiisome. Soma topic zote. Cha msingi mwezi huu wa 9 kuelekea wa 10, pambana na maswali mengi sana yatakuweza kukutoa katika pointi moja na utakuwa na kumbukumbu nyingi katika maandalizi ya kutosha. Upande wa practical kidato cha 4, nikaribishe kama ni mzazi mchukulie mwanafunzi maswali ambayo yapo, tunaendelea kuandaa maswali na yataweza kumsaidia. Lakini vile vile ushauri juu ya maswali hayo unaweza ukapiga simu ya kawaida. Namba yangu ambayo utaweza kuwasiliana nami ni 0620 22 61 09, 0620 22 61 09. Unaweza ukanitext WhatsApp, lakini unaweza ukapiga kwa kawaida, utaweza kunipata kwa muda sahihi. WhatsApp inawezekana sipo online muda wote, kwa sababu tunapambana kuandaa maswali na tunakuwa busy sana, so ukipiga inakuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo nikuombe uweze kuniandikia comment kuhusu somo hili, na kama una swali unaweza ukauliza au ukapiga simu, tutaweza kujibu kwa wakati. Shukrani sana. Nilitaka nikupe ushauri kama ni mwanafunzi uweze kufanyia kazi na itakusaidia kwa namna kubwa sana. Shukrani sana, tukutane katika kipindi kingine. Bye bye.